Asanteni sana kwa maswali mazuri. Swali la kwanza ilikuwa kuhusu deni la taifa, una mkakati gani na ukipewa utafanya nini? Ni kawaida kwa mataifa kukopa duniani, kukopa kwa ajili ya kujenga maeneo mbalimbali katika nchi zao, viwanda, kuwezesha miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Tulitamani fedha zilizokopwa kwa taifa hili ziwe ni fedha ambazo tunaona tija yake, inaongeza ajira na inabadilisha maisha ya wananchi. Kwa hiyo mimi naamini hapo ndio changamoto iliyopo, kwamba tunakopa fedha nyingi lakini haziwekwezi kwenye masuala ambayo yanaleta tija na tukaona kweli kwamba mkopo huu ulisaidia ukatutoa hapa ukatupeleka hapa. Kwa nikipewa hiyo ridhaa na chama changu kupeperusha bendera ya ACT Wazalendo, kwanza tutambue kwamba chama hichi kitakuwa kina ilani, kwa hiyo kutakuwa kuna masuala mengine ambayo ni ya jumla, lakini mimi ninaamini fedha zile zinazokopwa zisimamiwe na ziwekezwe kwenye miradi ambayo italeta tija na itaboresha na kubadilisha maisha ya wananchi. Tumesikia habari ya rushwa, tuhakikishe kwamba fedha hizi kweli zinafika na zinatumika kwa lengo husika na haziendi kwenye mikono ambayo sio sahihi. Kutoka The Chanzo, asante. Kwa nini nafikiri mimi ni mtu sahihi wa kumkabili Rais Samia? Kwanza nimepata nafasi ya kuongoza na kushiriki kwenye siasa kwa miaka 10 sasa. Nimekuwepo kwenye nafasi mbalimbali za kiongozi kabla ya kuwa mwanasiasa na hata sasa hivi ninakiongoza chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo ninaamini nimeiva, nimepikwa kisawasawa, nina chama ambacho kina sera na ilani bora, nina chama ambacho kimeonyesha tofauti katika kwanza kujisimamia chenyewe kwa sera zake. Kwa hiyo kiko tayari kusimamia taifa kwa kuwekeza kwenye taifa hili na kuleta sera bora ambazo zitaleta mabadiliko ya msingi tofauti na kinachoendelea sasa. Tuko pale pale, mambo ni yale yale. Miaka 60 ni kweli marais wamekuwa wakibadilika, lakini Chama cha Mapinduzi hakitutoi kwenye lindi la umaskini tuliokuwa nalo, na tuko pale pale kwenye yale maadui watatu aliowatamka Baba wa Taifa: ujinga, umaskini na maradhi. Sisi ACT Wazalendo siku zote tumeeleza kwamba tuko tayari kufanya kazi na vyama makini vya siasa, kushirikiana kuhakikisha tunatengeneza mkakati na tunapata ushindi kwenye chaguzi zetu kwa kuwa na mashirikiano ya aina mbalimbali kama vile tutakavyopanga na tutakavyokubaliana. Pamoja na hayo, sisi kama chama tunaendelea kutekeleza mikakati yetu ya kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi mkuu na mikakati mingine yoyote ikiwemo kushawishi vyama kufanya kazi navyo pamoja, vyama makini. Wakati tunajiandaa, ni lazima na sisi tuwe na wale watu na zile nafasi. Tutafika mahali tutakubaliana kwamba hii tumwachie fulani, hii haitawezekana, hii itashindikana. Kwa hiyo ndio tumejiweka kwenye namna hiyo. Kutangaza kwangu mimi nia ya kugombea urais haina maana tumefunga dirisha la kuwa na mazungumzo na vyama vingine makini ya kufanya kazi pamoja kuelekea uchaguzi wa 2025, na tunaamini nafasi zote zitakuwa kwenye majadiliano. Ni kweli Watanzania wanatambua na wameona uzoefu wa mwaka 2015 jinsi ambavyo vyama vya UKAWA vilishirikiana na kupata kura. Kwa mara ya kwanza mgombea urais alipata kura asilimia 44. Kwa mara ya kwanza tulipata wabunge wengi wa kuchaguliwa kutoka vyama mbalimbali. Kwa hiyo uzoefu huo Watanzania wanao, na sisi tunatamani Watanzania wajenge kwenye uzoefu huo huo, ili tunapoenda kwenye mwaka huu 2025 kama inaweza kujirudia scenario ya kushirikiana kwa moyo, kwa dhati, kwa kuaminiana, kwa kuheshimiana, ili kweli tuweze kuungana na kumshinda CCM kwa kishindo.
Hiyo ndiyo nia yetu na dhati yetu ya moyoni. Hii ni conservative society, nakubaliana na wewe, bado mfumo dume upo, lakini kazi yetu sisi na mimi na watu wengine wote wanaoamini kwamba dunia hii tumeumbwa wanawake kwa wanaume na wote tuna fursa sawa ya kushiriki kwenye masuala yote yanayotuhusu ikiwemo kuongoza na kuleta mabadiliko. Kazi yetu sio kukaa na kulia na kusikitika kwamba kuna watu hawaamini kwenye kuongozwa na wanawake. Kazi yetu sisi ni kuwashawishi na kuonesha uwezo wa wanawake kwenye kuongoza katika nyanja mbalimbali ikiwemo urais. Wanawake wamejaribiwa na wameweza kwenye nyanja mbalimbali. Mimi ni mwanasayansi, mimi ni physiotherapist, nimemsoma binadamu. Ubongo wa wanaume ndio ubongo wa mwanamke. Kwa hiyo uwezo tunao ni sawa. Kwa hiyo mimi ninaongozwa na sayansi, ninaongozwa pia na dhima ya dhati kwamba ninatokana na kizazi ambacho kinaamini kwenye mashirikiano ya jinsia zote kuleta mabadiliko, na ninachukua fursa hii kusimama kwenye nafasi yangu kama Dorothy Semu na pia kama mwanamke ambaye nitaweza kushawishi taifa hili kwamba niko tayari kuwaongoza na kuwashawishi wanawake wengine wote kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Lakini sio hivyo tu, na kuwakumbusha na kuendelea kuwaasa wale ambao wanaona sio basi nafasi ya mwanamke haijafika, kwamba wakituona sisi, mimi na wanawake wengine, wajue kwamba sasa nafasi ya mwanamke kuongoza iko tayari na ataongoza kwa uwezo na mafanikio makubwa. Sanura kutoka Nipashe, uhaba wa ajira nchini. Taarifa niliyoinukuu sio taarifa ya ACT Wazalendo, ni taarifa ya Repoa ya mwaka 2019 ambayo ilionyesha kwamba kati ya wahitimu milioni 1 wanaopata ajira serikalini na sekta binafsi ni watu 250,000 tu, na inamchukua muhitimu miaka 5.5 mpaka kupata ajira. Nitafanya nini kubadilisha hili? Kwa ujumla, kwanza ni kuwekeza kwenye zile sekta ambazo tunahakikisha zitaleta ajira nyingi. Watanzania wengi wameajiriwa kwenye kilimo, asilimia 65 ya Watanzania imeajiriwa kwenye kilimo. Kwa hiyo tutawekeza kwenye sekta hizi ikiwemo kilimo na mnyororo wa thamani unaotokana na kilimo na sekta nyingine nyingi zinazoibuka kama masuala ya ICT, masuala yote. Kwa kifupi, tutafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata ajira. Lakini jingine, vijana wengi pia wana kiu ya kujiajiri, wana ndoto za kujiajiri, wana ndoto za kujitegemea, wanataka mitaji ambayo sio mikubwa sana ili waweze kufanya kazi na kuajiri watu wengine. Kwa hiyo utaona hapa tunaongea mambo ya wafanyabiashara wa kati, wafanyabiashara wadogo, lakini haijawekwa mikakati bayana ya kuwakwamua watu hawa kwenye hili lindi lililopo. Kwa hiyo tutawekeza kwenye kuhakikisha watu wa sekta ya kati, ya chini wahitimu, kwamba tunaweza kutumia hata vyeti vyao kama amana ili waweze kukopeshwa na kuanzisha miradi, kazi na ajira mbalimbali, wao wapate kipato chenye heshima na waajiri wenzao wengine wengi. Kuhusu ubadhirifu, umekoti trilioni 11.7 ya rushwa na ubadhirifu. Masuala ya ubadhirifu na rushwa, pamoja na kuwa na sheria nyingi nzuri, kanuni nyingi na miongozo mingi, mimi naamini yanaanzia kwenye political will, dhima ya dhati ya uongozi wa kisiasa kusimamia sheria na kanuni zilizopo, kuhakikisha kwamba hakuna aliyoko juu ya sheria, kuhakikisha kwamba kila sehemu kwenye rushwa na ubadhirifu watu wanatambuliwa, unafanyika uchunguzi wa kina, hatua zinachukuliwa. Sisi ACT Wazalendo tumesimama kwenye ilani yetu, kuna swala kuhusu maadili ya viongozi, kwamba viongozi wawe na maadili, wafuatiliwe, wawe tayari kuelezea ana utajiri kiasi gani, ameupataje. Tuanze na sisi wenyewe kujikagua, na mwisho wa uongozi wako ueleze nimeongeza mali kadhaa na nimezipataje. Ikianza na viongozi wakawa na mfano wao wenyewe na wakawa mfano pia wa kutokupokea rushwa na kuendekezwa rushwa, na wakawa mfano kwenye kusimamia sheria, kanuni na miongozo iliyowekwa kwenye taifa, Mimi naamini hiyo itakuwa ni hatua ya kwanza kubwa ya kudili na rushwa na ufisadi na mengineyo. Mimi ni KC ndiyo nimekuwa mtu wa kwanza kutoa nia baada ya katibu mkuu wetu kutangaza jana. Ni kweli sisi ACT Wazalendo tunaamini kwenye demokrasia kweli kianzia ndani ya chama. Tunaamini kwamba tumejenga chama imara ambacho wanachama wake wanaifanyia kazi ile demokrasia kwa kujiamini bila kuogopa kwamba eti kwa vile kiongozi wa chama Dorothy Semu ametangaza nia, mimi mwingine siruhusiwi kutangaza nia. Na kwa swali hilo mimi naomba niendelee kuwahamasisha na kuwakumbusha wale watiania wenzangu wote ambao wanataka kugombea nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya ACT Wazalendo, tukianzia na nafasi ya juu ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wajitokeze kwa wingi. Tunachotakiwa kufanya ni kuwa na ushindaji wa haki, kuhakikisha kwamba tunawashawishi mkutano mkuu wa chama cha ACT Wazalendo kuchagua mgombea bora, mgombea ambaye ataweza kuipeperusha bendera hii ya chama cha ACT Wazalendo na kushinda. Hilo ndio lengo letu.